Allahu bismihi wa bismi abihi fi majlisihi al-a'la, na Allah tabarak wa taala atamtaja kwa jina lake na jina la mzee wake katika majlisi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi malaikatan sayyara, wa fi baadhi riwayat inna lillahi malaikatan suyaha. Allah tabaraka wa taala ana malaika watalii au ana malaika sayyara wenye kutembea, yabhathun au yatlubun majalis dhikr, wanatafuta vikao vya dhikri. Fa idha wajaduha nadau ba'dahum ba'dha au nada ba'dhum ba'dha halummu ila hajatikum. Allah ana malaika maalum ambao wanatembea kwa sababu ya majalis ilmi wa dhikr. Wanapokuta watu wamekaa kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaitana wao kwa wao, wanaambiana halumu ila hajatikum, njooni muje katika lile jambo mnalolitafuta. Wanatafuta maalumu vikao ambavyo ndani yake anataja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake hadithi inaelezea ubaya ya wale watu ambao watakaokaa katika vikao ambavyo ndani yake hataji Allah subhanahu wala hataji Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani majalisul laghaw, vikao vya laghaw ambavyo havina faida yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu fima akhrajahu at-Tirmidhi, wama qa'ada qaumun maq'adan au wama jalasa qaumun majlisan, hawatokaa watu kikao chochote, la yadhkuruna Allah tabaraka wa taala fi, ndani ya kikao hicho hawajamtaja Allah subhanahu, wala yusalluna alayya, wala hawajamswalia bwana Mtume, illa kanat alayhim tiratan au hasratan wa nadamatan yawm alqiyama, isipokuwa kikao hicho kitakuwa ni hasara na majuto kwa wao siku ya Allah, mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Katika baadhi ya riwaya za hadithi zinasema kwamba la yaqumuna minha, ay min hadhihi aljalsa, au la yaqumuna minhu min hadha almajlis illa kama yaqumuna an jifat himar, hawatakuwa wanasimama katika kikao kile isipokuwa sawasawa na watu waliosimama katika mzoga wa punda. Dalili hizi ambazo tumezitaja, lau alimaha almuslimun, lau wangezifahamu kweli Waislamu katika durus wa majalis alilm, lam yakhruj minha ahad, asingeweza mtu yeyote kuondoka, sio kwa sababu ya ufasaha wa mzungumzaji, la, bali kwa kutokana na yale yanayozungumzwa, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna hadithi inaelezea fadhila wanazozipata watu ambao yajlisuna majalis alilmi wadhikr. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anazungumza na masahaba zake. Alikuwa anazungumza na masahaba zake katika vikao, katika ilmu. Fajaa thalathatu rijal, wakaja watu watatu. Wa kwanza aliyekuja akatangulia kwa bwana Mtume, akakaa mbele. Wa pili hakukaa mbele, lakini hakuondoka msikitini. Na watatu aliangalia alafu akaenda zake. Falamma anha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haditha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza mazungumzo yake, qala afala ukhbirukum an khabari thalathati nafar, je, niwape habari ya wale watu watatu, yule mmoja aliyekaa karibu yangu na yule mwingine aliyekaa kule nyuma lakini alikaa, na yule mwingine aliondoka. Qalu bala ya Rasulullah, wakamwambia ndiyo ewe mjumbe wa Allah, tupe habari. Qala fa amma al-awwal, ama yule ambaye wa kwanza, yule ambaye alikuja akakaa mbele, fahadha awa ila Allah subhanahu wa ta'ala faawahu Allah, alijikurubisha akatafuta mawa, makazi kwa Allah subhanahu, na Allah akampa yale makazi yake. Wa amma thani, ama yule ambaye hajaondoka msikitini, aliona haya ni vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na masahaba zake, mimi nawezaje kutoka? Lakini hakuwa na haja ya kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa amma thani fastahya min Allah fastahya Allahu min.
Alimuonea Allah tabaraka wa taala haya, aliona haya, aliona aibu. Allah tabaraka wa taala akamuonea aibu. Wa amma thalith, ama mtu wa tatu ambaye kharaj, alitoka, qala fa'arada anillahi fa'arada Allahu anhu, aliyapuuza yale ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala naye akampuuza. Ndio maana ahlul ilm wakasema tilka majalis la yashqa, tilka almajami' la yashqa jalisuha, hivi ni vikao hawi muovu yule mtu ambaye anapenda kukaa katika vikao hivyo. Wa inma yajlis fi mithli hadhihi almajalis la yakhlu min thalatha, mtu ambaye ukiachana na mambo la thawabu, tuache ile jambo la thawabu, thawabu tunapata sote, lakini ukiacha thawabu kuna moja katika vitu vitatu na kaa hapo utavipata. Alladhi yajlis fi majalis alilm la yakhlu min thalatha. Tukiacha thawabu, lakini yani thawabu ya kukaa na kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiliachana na hilo, jambo la kwanza, imma an yata'allam shay'an jadidan ma kana ya'lamuhu, ima utajifundisha katika jambo ambalo ulikuwa hulijui katika dini yako. Katika maneno yote yaliyozungumzwa, inawezekana jambo moja ilikuwa hulijui jipya kama umejifundisha. Na pamesemwa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alhikmatu dhalatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha. Ilmu ni kitu ambacho mu'min kimempotea, popote atakapokikuta atakiokota. Kwa hiyo inawezekana katika majlis ikawa kuna jambo ambalo umejifunza jipya katika maisha yako, lakini tujalie ni kwamba yule anayezungumza ni mdogo kwako wewe kiilmu, wewe una ilmu kuliko yeye, unajua kila kitu. Tujalie kwamba hakuna jipya ambalo umejifunza. Fala yakhlu min an tatadhakkar ma nasit, pengine unaweza ukakumbuka ulioyasahau. Ulikuwa unalijua hilo jambo lakini ukawa umelisahau. Fakanat jilsatuka lahu jilsat murajaa, ikawa jilsa yako pale ni jilsa ya murajaa, ni kitu unakijua lakini ukawa umesahau. Marhala ya pili hiyo. Ikiwa tujalie hakuna chochote alichokukumbusha, fa innaka tukthiru sawada ahli alkhair, inaweza ikawa unakaa unajua kila kitu na anayezungumza umemzidi maarifa, lakini kukaa kwako unakithirisha wingi wa watu wa khairi. Kwa hivyo wanasema ahlul ilm kwamba man yajlisu fi mithli hadhihi almajalis la yakhlu min thalatha ba'da thawabi min indi Allah subhanahu. Ndugu zangu katika imani, muhadhara wangu wa leo au kalima yangu fupi nitakayotoa leo itazungumzia maneno ya Imam al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Maneno haya ya al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ameanukuu pia Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah katika risala yake Al-Qawaid al-Arba'a. Asili ya maneno yale ambayo tutayasoma hapa insha Allah ni maneno ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Qala as'alu Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar fa inna haula'i thalath unwan as-sa'ada. Baada ya mukaddima katika qawaid al-arba kuna haya maneno: as'alu Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar fa inna haula'i thalath unwan as-sa'ada. Maneno haya ni maneno ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ameyanukuu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Qawaid Al-Arba'a. Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kwa hiyo kalima yetu yote itazungumza kwenye mambo haya matatu ambayo ni unwanu saada, yani ni anwani ya kufaulu kwa mtu atakayekuwa maisha yake yana hali hizi tatu, basi hiyo ni anwani kwamba mtu huyo ni said fi dunia wa akhirati. Anasema as'alullah al-karim, kwanza namuomba Allah subhana ayaj'alaka mimman idha u'tiya shakar, akujalie uwe miongoni mwa watu wanaopewa ushukuru, Ni yule mtu ambaye ukipewa unashukuru. Sasa katika kupewa kuna namna mbili mtoaji. Mtoaji wa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mtoaji wa pili ni makhluk. Kwa unaweza ukapewa kitu na Allah subhanahu wa ta'ala, na unaweza ukapewa kitu na mwanadamu mwenzio, na wote hawa unapaswa uwashukuru. Tutaanza kuzungumzia upande wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuangalia mambo mengi sana ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa sisi wanadamu, na hakuna jambo kubwa ambalo Allah tabaraka wa taala amewapa waja wake, neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala asbaghaha liibadihi min alislam. Hakuna neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa waja wake zaidi ya neematu dinil qayyim, neema ya dini ya Uislamu, min ghairi iltifatin ila qabilatin au watan, basi na kuangalia mtu kabila lake au mji wake, min ghairi nadhari ila aslihi au nasabihi, basi na kuangalia na asili yake wala nasabu yake. Allah tu akakupa ukawa ni Muislamu. Hadhihi ni'matun adhima ambayo unapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasema Uislamu ni neema kubwa? Kwa haya yafuatayo nitataja mambo kama saba hivi, yote yanafahamisha kwamba Uislamu ni neema adhima. Jambo la kwanza, Alislamu dinul anbiya, Uislamu ni dini ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu sio dini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fahasib. Ma arsala Allahu rasulan wala nabiyan illa kana musliman, hakuna mtume yeyote isipokuwa alikuwa ni Muislamu. Unatofautiana Uislamu wao, ima an yakuna islaman amman au islaman khasan, ima Uislamu am au Uislamu khas, lakini dini zote za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Alislamu al-am, Uislamu wa ujumla ni ule aliozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nahnu al-anbiya abnau allatin dinuna wahid wa shari'atuna mukhtalifa, kwamba dini yetu ni moja, mitume wote ni abnau allat. Abnau allat yani baba yao mmoja wa mama tofauti. Kwa asili ya dini yao ni tauhid ambao ni moja, lakini sheria zimetofautiana. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja amejaliwa kuna sheria na manhaji tofauti, lakini asili ya dini ni tauhid ambayo wote Waislamu mitume wote dini yao ni hii moja. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, tumemtuma Nuh alayhi salatu wassalam kwa watu wake, faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Nuh aliyesema maneno hayo aliwalingania watu katika Uislamu kwa maana ya tauhid. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Na Hud alayhi salatu wassalam alitumwa kwa watu wake akawaambia maneno yale yale ya Nuh alayhi salatu wassalam. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh. Kwa alislamu dinul anbiya, Musa, Isa na Ibrahim na wengine katika mitume wote walikuwa wanasema umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu, au umirtu an akuna awwala man aslam, nimeamrishwa niwe wa kwanza katika waliojisalimisha. Ibrahim, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Kwa alislamu dinul anbiya, ni dini ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha wallahu a'lam, kwa ajili hii Waislamu la yukadhibuna ahadan min rusulillahi subhanahu wa ta'ala, hawamkadhibishi yoyote katika mitume wa Allah subhanahu. Walaysa bainahum wa bainahu illa almawaddatu walihtiram, na wala hakuna baina ya Waislamu na mtume yoyote isipokuwa heshima. Lianna takdhiban birrasul takdhiban birrusuli jami'an, kwa sababu kumkadhibisha mtume mmoja ni sawa sawa na kuwakadhibisha wote.
Kwa hilo ni jambo la kwanza, dini ya Kiislamu ni dinul anbiyai war rusul. Jambo la pili, dini ya Kiislamu ni dinun ikhtarahu Allah an yakuna lil alamina ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam dina. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo Allah ameichagua kuwa ni dini ya viumbe wote baada ya Muhammad alayhi salatu wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Aya hii inamteremkia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum Arafa, katika viwanja vya Arafa, anaambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ameridhia Allah tabaraka wa taala Uislamu huu kuwa ndio dini lilalamin, kwa viumbe wote. Tofauti kabisa na dini ya Kinasara na dini ya Kiyahudi, ni dini zilikuwa ni khasa lilyahud wa khasa linnasara, lakini Uislamu ni dinu liljamii kama itakavyokuja insha Allah subhanahu. Hadha al-amru athani, hili ni jambo la pili. Al-Islam dinun ikhtarahu Allah lilalamin, Uislamu ni dini ambayo Allah tabaraka wa taala ameichagua kwa ajili ya viumbe wote. Jambo la tatu, al-Islam dinun, Uislamu ni dini ambayo man abada Allah bighairihi kana khasiran, atakayemwabudu Allah kwa mfumo usiokuwa wa Kiislamu amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ibada yake haikuwa kwa mujibu wa Uislamu, huyo amekula hasara. Amwabudu itakavyokuwa, afanye ibada itakavyokuwa, lakini muda wa kuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala ghairi alislam alladhi jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fa huwa khasir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yabtaghi ghaira alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yoyote ambaye atakayechagua na khiari dini isiyokuwa ya Kiislamu, waman yabtaghi ghaira alislam dinan ay tadayyunan, atakayechagua tadayyun, udini usiokuwa wa Kiislamu, ibada zake akazifunga nje ya Uislamu, hilo jambo halitokubaliwa kutoka kwake, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Maana yake ni kinyume, man ikhtara alislamu dinan, atakayechagua Uislamu ndo dini yake, hilo jambo litakubaliwa, wa huwa fil akhirati minal falihin, naye katika akhira atakuwa ni katika watu waliofaulu. Kadhalika alislam, Uislamu ni dinun ya'buduhu bihi, ya'budu Allah bihi jami'u man fi samawati wa man fi al-ard. Uislamu ni dini ambayo waumini wanamwabudu Allah kupitia dini hiyo, na hata wanyama wasiokuwa na akili ya kibinadamu pia nao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bihadha ad-din al-qayyim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, afaghayra dini Allahi yabghun wa lahu aslama man fil ardi wa man fis samawati. Ni kwa nini watu wanachagua dini isiyokuwa ya Kiislamu ili hali wanamwabudu Allah waliokoko ardhini na mbinguni? Aslamu lahu, istaslamu lahu, wamejisalimisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wote wamejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu ni dini hata ya wanyama wale ambao hawana akili za kibinadamu wanamwabudu Allah tabaraka wa taala, wastaslamu lahu tabaraka wa taala, wamejisalimisha Allah kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alislamu dinun, jambo lingine hilo, alislamu dinun allafa Allahu bihi baina qulubil a'da. Uislamu ni dini ambayo kupitia dini hiyo Allah aliunganisha baina ya nyoyo za maadui. Kuna watu walikuwa ni maadui, fima bainahum adawa shadida, lakini kupitia dini ya Kiislamu wale Ausi wal Khazraj ambao ni maansar, baina yao walikuwa na ugomvi kila mwaka takriban walikuwa wanapigana kabla Uislamu, mpaka Allah, yani kabla bi'thatun nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Makka, kuhamia Madina, alafa Allahu baina qulubihim wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwanan. Shikamaneni ni kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya inazungumzia watu wa Madina, Aus wal Khazraj. Na kumbukeni mlipokuwa maadui, idh kuntum a'daa, kanu a'daa, walikuwa ni maadui, lakini fa'alafa baina qulubihim, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zao, kisha akasema fa asbahtum bi ni'matihi, ay bi ni'mati alislam ikhwana. Baada ya hapo kupitia neema ya Uislamu mkawa ni ndugu. Falislamu yuallifu baina alqulub wa yuallifu baina alikhwa, baina alukhwa. Uislamu unaunganisha baina ya nyoyo zilizopasuka. Uislamu unawafanya watu kuwa ni ndugu, wa in kanu ma ya'rifu ba'dhum ba'dha. Almuslimu akhu almuslim. Mtume anasema almuslim, hakusema muslimun akhu muslimin, kasema almuslim akhu almuslim. Almuslimu alhaqiqi, almuslimu alkamil, akhu almuslim. Muislamu wa kweli, Muislamu wa hakika ni ndugu wa Muislamu mwenzie. Waalafa baina qulubihim, Allah anasema walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum, na lau ungetoa mali zote baina zote usingeweza kuunganisha baina ya maadui, walakin Allah allafa bainahum, lakini aliyeunganisha baina yao ni Allah subhanahu bihadha alislam. Kwa ni neema adhima. Alislamu dinun, alislamu dinun lahu, alislamu dinul adl wal mizan wahid. Uislamu ni jambo lingine, sio kama la sita au la ngapi. Uislamu ni dini na mizani yake kupima baina ya watu ni mmoja. Uislamu haupimi watu kwa mizani tofauti, kwa sababu Uislamu ni dini ya uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja yoyote ya kumdhulumu yoyote, na wala Allah tabaraka wa ta'ala hana urafiki wala nasabu na yoyote. Kwa ameweka mizani wahid, waman waqafa alayhi kana qariban indahu, atakayesimama juu ya mizani ile atakuwa ni mtu wa karibu na Allah subhanahu, na atakayepembukana mizani ile hata wa in kana aqraba an-nas ila ar-rasul alayhi salatu wasalam fala yubali bihi an-nabi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa aliwaelezea msingi huu, msingi wa Kiislamu, akauelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullukum min adam wa kullukum min turab, kullukum min turab wa kullukum min adam, kullukum min adam wa kullukum min turab wa adam min turab, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kisha akasema la fadla li arabiyyin ala ajami illa bittaqwa. Akaweka msingi, hakuna fadhila yoyote ya Uarabu wa Mwarabu na Uajemi wa Uajemi isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya masahaba walikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, man khairun nas, nani mbora wa watu? Qala atqahum. Kwani sijawaambia bado kule mbora wa watu mbele ya Allah atakayekuwa mcha Mungu katika wao. Qalu laysa an hadha nas'aluk, hatukuulizi kuhusu hili. Qala Yusuf nabiyullah ibn nabiyillah ibn khalilillah. Basi mtakuwa mnazungumzia Yusuf alayhi salatu wasalam. Qala laysa an hadha nas'aluk, hatukuulizi kuhusu hili. Qala amma maadini al-arabi tasaluni, mnaniuliza kuhusu asili za Waarabu, nataka niwaambie kwamba Makureishi ni bora kuliko kabila lingine. Qala khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faquhu, waliokuwa bora katika jahilia ndio hao hao watakuwa bora katika Uislamu kwa sharti watakapokuwa na ilmu, ilmu ambayo itawavutia katika takwa. Unarudi pale pale, mizanul islam wahid, Uislamu mizani yake ni moja, taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam ikhwani fillah, kwa alislamu dinul adl wal insaf, Uislamu ni dini ya uadilifu. Uislamu yanzilu an-nas manazilahum. Juu ya haya yote yaliyotangulia, jambo la saba kwamba Uislamu ni dini ya watu wa peponi. Yani mujarradi kwamba Allah amekuumba kuwa ni Muislamu, maana yake wewe ni mtu wa peponi, maana yake ni hivyo tu.
Kwa sababu Muislamu mu'min hajaumbiwa moto. Wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Wewe ni Muislamu, sio kafiri. Kwa annaru ma uiddat lak, moto haujaandaliwa abadan kabisa yani. Wala Allah tabaraka wa taala hajakosea kukufanya wewe kuwa ni Muislamu na fulani kumfanya kuwa sio Muislamu. Kwa ile mujarradi wa mtu kuumbwa kuwa ni Muislamu, fahadhi isharatu min rabbil alamin annahu min ahli aljanna. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, la yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani thumma lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Hatosikia habari zangu mimi yoyote katika umma huu, sawa ni Myahudi au ni Mnasara. Kusikia tu, yani Mnasara huko anasikia kwamba kuna bwana alikuwa anaitwa Muhammad, kasikia tu hivyo. Kuna bwana alikuwa anaitwa Muhammad katika, amesikia hivyo, inatosha asipomwamini kuwa ni katika watu wa motoni. Katika mambo ya kiilmu kuna kitu kinaitwa mafhumul mukhalafa, kufahamu kitu kinyume na vile kilivyozungumzwa. Kuna mafhumul mantuq, kile kilichozungumzwa. Alichokizungumza Bwana Mtume hapa ni kila ambaye atanisikia mimi katika umma huu, sawa ni Myahudi au ni Mnasara, kisha asiniamini, atakuwa ni katika watu wa motoni. Hayo ndio aliyosema Bwana Mtume. Kinyume chake ndio mafhum al-mukhalafa. Mafhumu ya kinyume chake ni kwamba kila ambaye atanisikia mimi katika umma huu kisha akayaamini yale ambayo nimekuja nayo, huyo atakuwa ni katika watu wa peponi. Kinyume chake. Kwa sisi ambao ni Waislamu tulisikia habari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukaziamini na tukazifuata, nahnu min ahli aljannati insha Allah. Sisi ni katika watu wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni baadhi ya mambo ambayo lau Muislamu atayatafakari sana, atayatafakari vizuri, atagundua kwamba anapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli juu ya neema ya Uislamu tu, achilia mbali neema nyingine ambazo Allah tabaraka wa taala alizungumza katika Qur'ani, alafu akasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na Allah amewapa kila mlichomuomba. Kuna mtu anaweza kusema kwamba mbona mimi kuna vitu nimemuomba Allah jamaa. Kuomba kuna namna mbili. Kuna kuomba kwa kuzungumza kama vile dua, na kuna kuomba kwa maana ya mahitaji. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu qawlan au hajatan. Ikiwa kuna vitu ambavyo umemuomba kwa kusema pengine hajakupa, fa hadha lihikma. Lakini Allah ametupa sisi wanadamu kullu ma nahtajuhu hatta taquma hayatuna. Ametupa kile tunachohitaji ili maisha yetu yawe sawa. Ametupa hewa hali halisi. Kuna sehemu nyingine ninavyosikia watu wanasema ukienda mwanadamu hawezi kuishi kwa sababu hewa yake haiendani sawa sawa hewa ya dunia. Kwa Allah katika dunia ametupa hewa ambayo tunaweza tukaamiliana nayo tukaishi. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingine asema asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na akawapa neema zake mbalimbali. Kwa tunapaswa kumshukuru Allah subhanahu. Na tukirudi kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walilisimamia hili jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kweli kabisa, kumshukuru Allah. Mfano Nuh alayhi salatu wassalam alimshukuru Allah mpaka Allah akasema innahu kana abdan shakuran. Sio innahu kana abdan shakir, la, shakur. Nuh alayhi salatu wassalam. Na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa anafanya ibada kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama Aisha anaposema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layl hatta tatawarrama qadama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba. Fataqulu lahu Aisha, ya Rasul Allah, ata'mal hadha waqad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Unayafanya haya wakati Allah ameshakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja baadaye. Qala afala akunu abdan shakura, je, ni sio mimi ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala?
Kwa alikuwa anayafanya yale kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa tunapaswa kumshukuru Allah juu ya neema zake nyingi, lakini neema kubwa ni neematul Islam. Juu ya neema hii ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema as'alullah an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar. Kwa tunapaswa kumshukuru Allah subhanahu. Lakini kadhalika katika al-adabu al-islamiyya ar-raqiya, katika adabu za Uislamu za kwa raqiya, ni lazima tuwashukuru watu waliotupa neema. Kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya za Qur'an, wala tansau al-fadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yetu, min babil adabu yani, wala msisahau fadhila baina yenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, mtu yoyote ambaye atakayewafanyia wema basi namlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u la, ikiwa hamna cha kuwalipa cha kumlipa basi muombeeni dua, min babi shukr. Inatosha hadithi la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas, akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Hawezi kumshukuru Allah mtu ambaye hawezi kushukuru wanadamu wenzake. Ikiwa mwanadamu mwenzio, katika kuanzia wazee wako, rafiki zako, jamaa zako, mashehe zako na watu wengine mbalimbali ambao waliwahi kukufanyia wema yauma min al-ayyam, hauwezi ukawashukuru. Wa antusdi ilaihim ma'rufan, na ukakumbuka ule wema wao. Ukiwa huwezi kufanya hilo, hautaweza kumshukuru Allah ambaye humuoni. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilm wakamzaki mtu ambaye anamshukuru aliyemfanyia wema. Anasema wala ya'rifu al-fadla li ahli al-fadli illa dhawil fadl. Maneno haya yote lengo lao maulama ni kukusifu wewe ambaye unamshukuru mtu aliyekufanyia wema. Wala ya'rifu al-fadla, na wala hatojua fadhila za watu wa fadhila isipokuwa mtu wa fadhila. Kitendo chako wewe cha kujua kwamba fulani alinifanyia wema, fajazahu Allahu khairan, na utaarifu bifadlihi, hiyo ni ishara kwamba wewe pia ni mtu mwema. Jambo la pili ndugu zangu, as'alullah alkarim ay yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar. Jambo la kwanza tumemaliza. Wa idha ibtuliya sabar, na atakapopewa mitihani awe ni mwenye kusubiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba tuliyopo hapa duniani sio darul qarar. Duniani tumekuja hapa, wanabelukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Chukua aya hiyo. Hapa tulipo Allah anatupigia mitihani, wanabelukum bisharri wal khairi, tutawapiga mitihani ya shari na khairi, fitnatan ay ikhtibaran, wa ilaina turja'un. Kwa hapa tulipo hapa duniani, hii ni nyumba ya mitihani. Yatasallahu al-insan bisilahi as-sabri wal musabara. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin. Na Allah amesema wala nabluwannakum, watu wa lugha ya Kiarabu wanasema lamul qasam al-mahdhuf, wallahi, yani Allah anaapa tutawapiga mitihani. Kwa tuko hapa ili tutihaniwe. Ikitakachokufanya uweze kufanikiwa ni subra utakayokuwa nayo. Kwa hapa duniani sio daru qarar, bali daru ubur. Yule mshairi anasema inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayy watana ittakhadhuha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Hakika ya Allah tabaraka wa taala anawaja wenye akili, sio akili. Inna lillahi ibadan futana, alfitna ashaddu min alaql. Sisi tusemeje Kiswahili kama ni maarifa, sio itakuwaje? Wameajua dunia kwamba ni sio nyumba, sio darul qarar. Hapa ni sehemu ubur, daru ubur. Watu wanapita, wanatihaniwa, wanasafishwa, fa in khairan fa khairun wa in sharran fa shar.
Lengo lao waende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa duniani kuna mabalaa na matatizo mengi mwanadamu yatamkumba lazima. Kama sio kwake yeye basi kwa familia yake, kama sio mitihani ya kimali basi mitihani ya maradhi na mambo mbalimbali yatamkuta mwanadamu. Lakini silaha yake kubwa ni kuwa na subra wal ihtisab. Ndio maana Imam Ibn al-Qayyim, Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema dhakara Allahu sabra fi kitabihi al-karim fi akthar min 90 mawdi'an. Allah ameitaja subra ndani ya Qur'ani zaidi ya sehemu 90. Hakuwahi kuzungumzia malipo ya subra. Akasema inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hajasema yujza hapo. Yani haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah kwamba Allah ametaja subra maudhi 90 katika Qur'ani zaidi. Kisha akasema hakutajwa malipo maalum na hapajasemwa yujza, amesema yuwaffa, yani watapewa malipo yao kamilan mukammala. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, watalipwa wenye kusubiri malipo yao pasi na hesabu. Kwa hiyo Muislamu la budda an yatasallah bi silahi as-sabri wal musabara. Ndio maana kuna aya katika Qur'ani Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru, isbiru fi anfusikum wasabiru yatawasa ba'dukum ba'dan ala as-sabri, na usianeni juu yenu juu ya kusubiri, kwa sababu tuko katika sehemu ya mtihani kweli kweli duniani, mtihani sana. Ndio maana pia Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala naqala an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema as-sabru bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, man la sabra lahu la imana lahu. Maneno haya yameegemezwa kama vile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu wanasema ni hadithi, lakini Sheikh al-Islam anasema la, wanukila an Ali ibn Abi Talib, na amenukuliwa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib anasema as-sabru bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Ingelikuwa dini ni huu mwili wa mwanadamu, basi subra ni kichwa. Faman la sabra lahu la imana lahu, kama ilivyokuwa man la ra'sa lahu la hayata lahu, mtu ambaye hana kichwa hawezi kuwa yuko hai. Pia mtu asiye na subra hawezi kuwa na imani, hawezi kuwa na imani. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akujalie mimman idha ibtulia sabar, miongoni mwa watu ambao wanapopata mitihani uwe na subra. Lakini tunapozungumza mitihani, watu wengi wanaweza wakadhania mitihani ni matatizo tu, lakini pia furaha, yani tuseme siku furaha na maisha mazuri pia ni mtihani. Mtihani mzito kusubiri kuliko mitihani ya matatizo. Naam, yani mtu ambaye kuna masala yanazungumzwa katika vitabu vya dini, al-faqiru sabir wal-ghaniyu shakir, inazungumzwa haya masala, yani kama vile wanavyozungumza baina ya ubora wa al-anbiya wal malaika, masala kama hayo. Kwa kunazungumza masala al-faqiru sabir, fakiri mwenye kusubiri, na al-ghaniyu shakir, na mtu tajiri mwenye kumshukuru Allah, nani bora mbele yake? Kuna masala kama haya. Lakini khulasa aliyetoa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika masala haya ni kwamba hakuna ubora bidhati sabri, bidhati al-faqri wala bidhati al-ghina. Wanaweza wakawa sawa kwa sababu yote ni mitihani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapozungumza mitihani, akili zetu moja kwa moja zinaenda kwenye matatizo, lakini furaha, mali na kwa min as'ab al-imtihanat, ni katika mitihani mikubwa na mibaya zaidi. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, katika baadhi ya maneno ambayo amenukuliwa kutoka kwake, alikuwa akisema hivi: ubtulina bidharra fasabarna wabtulina bisarra faajazna 'ani sabr. Tulipewa mitihani ya matatizo tuliweza kusubiri. Mafahamu masahaba na wale walioyapitia. Lakini baada ya Allah tabaraka wa taala kufungua khairat na tukapewa mitihani ya khairi na mali, falam nastati' an nasbir, hatukuweza kusubiri. Kwa baadhi ya ahlul ilm Wanasema yote kama ilivyokuja katika aya, wanabilukum bisharri wal khairi fitna, yote hayo ni mitihani. Kwa hata mtu ambaye wasaa Allahu lahu fi rizqi, au mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amadda lahu bisiha, amempa afya mashallah, yote ni bala'un wa mihan min Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi mashhur Mtume sallallahu alayhi, kutokana na vitu viwili vilivyotangulia, hadithi mashhur Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema ajaban li amri almu'min, ajabu ya jambo la mu'min, inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote mu'mini ni khairi. In asabatuhu sarra shakara fakana khairan la, anapokutwa na mambo mazuri, anapokutwa na neema kutoka kwa Allah, huwa anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa hiyo ni khairi kwake yeye. Wa in asabatuhu dharra, na anapokutwa na matatizo sabar, huwa anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hiyo hali haiwezi kumtokea mtu yote isipokuwa mu'min. Mu'min ni yule ambaye anapopewa anashukuru. Ndio tumumo muhadhara wetu tunazungumzia kushukuru utakapopewa, na anapopewa mitihani pia huwa na subra. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hayo yote hayawi kwa yoyote isipokuwa kwa mtu ambaye mu'min. Kwa hivyo jambo la pili, ikhwani fillah, ni jambo la kuwa na subra katika matatizo. Jambo la tatu, qala wa mimman idha adhnaba astaghfar, na Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe miongoni mwa watu ambao wanapofanya dhambi kumuomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Kwa nini Sheikh anasema fa inna haula'i thalath unwani saada? Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hafanyi dhambi, hakuna hata mmoja, isipokuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwa sasa hawapo, maasumini min al-khata. Lakini wanadamu wote waliobakia sawa sawa katika wale ubadi au ulama, wa mahma balaghu min al-ilmi wad-dini wat-tadayyun, vyovyote atakapofikia, lakini mwanadamu ni lazima awe ana makosa yake, na ikiwa tofauti na hivyo hautaweza kukamilika ule wanadamu wake. Kwa kuwa wanadamu ni lazima akosee, basi mwanadamu wakati huo huo ni lazima afanye istighfar. Mimman idha adhnaba astaghfar. Ndugu zangu, istighfari haiko mbali sana na tauba. Kuna baadhi ya aya za tauba zinazungumzia hiyo istighfar, na nyingine za istighfar zinatumika hizo katika tauba. Kwa mwanadamu anapaswa, Muislam anapojua kwamba amefanya dhambi, la yukabir, atakiwa arejee kwa haraka na amuombe Allah tabaraka wa taala msamaha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi atatusamehe. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Iangalie aya hii, alafu angalia siyaq, yani mrorongo wa aya hii juu kabla ya kipande hichi cha aya, utakuta Allah anawalingania watu waliomwita inna Allaha thalithu thalatha, qad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao wamesema Allah ni mmoja katika waungu wangapi? Watatu. Pamoja na yote hayo, Allah anawalingania wafanye tauba na amewaahidi kwamba wakitubia atawasamehe. Anasema Allah, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, kwa nini hawatubii kwa Allah na wakamuomba msamaha? Imeishia hapo? La, wallahu ghafurur rahim, yani na Allah atakubali tauba zao. Sasa ikiwa hawa wanalinganiwa wamuombe Allah msamaha, watu ambao wamelisema neno takadu samawatu yatafattarna minhum, neno kubwa la kusema kwamba Allah ana mtoto, lakini pamoja na hayo Allah atawasamehe. Vipi madhambi yetu sisi yaliyokuwa chini ya hayo? Hakuna dhambi la kawaida, nasema yaliyokuwa chini ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Lau wanadamu kwamba vile walipofanya dhambi zao wangekujia wewe bwana mtume wakati uko hai, mtume akawaombea msamaha na wao wakamuomba Allah msamaha, lawajadu Allah tawwaban rahima, Allah angewasamehe tu. Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna.
Na tubiini kwa Allah subhanahu wa ta'ala waumini nyote ili mpate kufaulu. Hiyo ni da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yad'u ibadahu ila tauba. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi, la farq baina alhayy wal mayyit illa bil istighfar wat tauba. Hakuna tofauti aliye hai na aliyekufa. Aliye hai ni bora kwa sababu ana fursa ya kutubia tu basi, lakini ikiwa hutumii fursa hiyo ya kufanya tauba na wewe uko hai, maana yake la farqa bainaka wa baina almayit wal mautu aula lak. Maiti ambaye amefanya madhambi 100 ameshafariki, hayatazidi tena, ni yale 100. Na wewe ambaye mpaka sasa mathalan Muislamu mpaka sasa ushafanya 100 lakini hufanyi tauba, utamzidi yule aliyefariki. Falfarqu baina alhayy walmayit at-tauba walistighfar. Kwa Allah tabarak wa taala atujalie mimman idha adhnab istaghfar. Na haya madhambi yana darajati tofauti. Kuna madhambi ambayo mwanadamu anaweza akafanya dhambi huku akijua kwamba anafanya dhambi, anajua kwamba hii ni dhambi mimi naifanya. Na kuna wakati mwanadamu anaweza akafanya dhambi ili hali hajui maskini kwamba hii ni dhambi mimi naifanya, ima hajui asasan au hajui kwa kusahau. Katika hali zote hizi usiache kumuomba tauba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithu al-Qudsi inasema hivi, Mtume anapokea kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, innal abda idha adhnab wastaghfara Allah subhanahu wa ta'ala fa inna Allah yaqul, mtu anapofanya dhambi alafu anamuomba Allah msamaha, huwa wakati ule Allah anasema hivi, ali amila abdi dhanban, mja wangu huyu alifanya dhambi, wa alima anna lahu rabban, na akajua kwamba yeye ana Allah, ana Mola, yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi, ambaye anasamehe dhambi na anaadhibu kwa sababu ya dhambi. Kitendo cha mtu Muislam au mwanadamu akafanya dhambi kisha akaomba msamaha kwa Allah, Allah huwa anasema hivi, huyu mja wangu amefanya dhambi, lakini pia amejua kwamba yeye ana Mola wake ambaye anaadhibu kupitia dhambi na anasamehe hiyo dhambi. Zawadi anayepewa mtu huyu anaambiwa na Allah, falyaf'al ma sha qad ghafartu lak, ninampa ruksa afanye ayatakayo, mimi nimemsamehe, mimi nimemsamehe. Al-Imam Al-Fawzani hafidhahullah aliposema hadithi hii akasema hivi, fa in kanat halatuhu kadhalika, nimemsamehe na afanye ayatakayo muda wa kuwa hali yake ndiyo iko hivi. Vipi? Kullama adhnaba astaghfar. Wala usisikilize maneno, wala yastazillanaka shaytan, wala asikudanganye shetani kwamba unamchezea Allah bwana, kila siku unafanya dhambi alafu unajifanya kutubia unarejea tena. La, la, la. Allah anasema falyaf'al ma shaa qad ghafartu lahu, ayafanye ayatakayo, nimemsamehe. Maana yake ni kwamba muda wa kuwa kila anapofanya dhambi anaomba msamaha, nimempa ruksa afanye atakalo, muda wa kuwa hali yake ni hiyo, na mimi nitamsamehe. Hakuna dhambi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna dhambi isiyosameheka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Bali Ibn Uthaymeen anasema alqunut min rahmatillahi kabira min kaba'iri dhunub, kukata tamaa kwamba Allah hatakusamehe ni dhambi kubwa. Yani kule kukata kwako tamaa ni dhambi kubwa kuliko ile dhambi yako uliyoifanya, kwa sababu Allah anasema wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa alqaumud dhallun, hawakati tamaa na Mola wao na rehma ya Mola wao isipokuwa watu waliopotea. Kwa kullama adhnabta, kila unapofanya dhambi tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usizielewe vibaya hadithi. Sema mimi sina haja ya kutubia bwana, kwa sababu ziko hadithi zinasema aljum'atu ila aljum'ati wa Ramadan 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 ila Ramadan waljum'a ila aljum'a mukaffiratun lima bainahunna. Ni kweli hadithi sahihi, lakini ni dhambi ndogo. Ijumaa mpaka Ijumaa unasamehewa dhambi ndogo, na dhambi ndogo inayokusudiwa alladhi laysa fihi haqqun lilmakhluq, yani kwa lugha nyingine ndogo hiyo, Lugha nyepesi. Dhambi ndogo utaifahamu vipi? Ni ile dhambi ambayo hakuna haki ya makhluk, yani kama umeacha, umepitiwa na sala, yani umefanya vitu ambavyo havina alaka. Lakini dhambi yoyote sawa sawa, haramu ya kula mali labda, au alkadhib, au kudanganya, au alghiba, au an-namima, fahadhi tahtaj ila at-tauba wa istighfar bi'aini. Haya inahitaji mtu kwa aini ya dhambi kila ambayo mtu ameifanya. Tukirudi kwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, alikuwa anamuomba Allah msamaha katika riwaya za hadithi fi kulli yawmin 70 marra. Na tumetanguliza maelezo kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Allah alimsamehe dhambi zake zote, lakini pamoja ya yote alikuwa anatuambia ya ibadallahi tubu ila Allah, enyi waja wa Allah tubieni kwa Allah, fa inni atubu fi kulli yawmin 70 marra, kwa sababu mimi namuomba Allah msamaha katika kila siku moja zaidi ya mara 70. Kwa ni wajibu au ni vyema kwa Muislamu kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo muhimu ambayo wanayataja ahlul ilm katika suala la tauba ni almubadara qabla fawati alawan. Almubadara qabla fawati alawan, mtu atubie haraka kabla muda kumalizika, kwa sababu hizi tauba na istighfar itafikia hatua hazikubaliki. Hazikubaliki imma fata alawani fawatan amman, ima ule muda umeisha kabisa kiujumla kwa watu wote, au fata alawani fawatan khasa bik, au wakati umemalizika kwa nisba ya kwako wewe. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghar, hadithi ya Mtume. Allah anakubali tauba ya mja wake muda mtu hajafika katika sakaratul maut. Kwa hiyo watu wote watakuwa wanaishi taban, lakini mtu ambaye katika sakaratul maut taubatuhu ghairu maqbula, tauba yake haikubaliwi. Na lau kwamba ingekubaliwa tauba hiyo, ingekubaliwa tauba ya Firaun. Firaun alitubia hata idha jaa al-gharaq au akhadhahu al-gharaq, katika aya ya Qur'an qala amantu billadhi amanat bihi banu Israil, nimeamini Mungu ambaye ameaminiwa na Banu Israil. Katika yuko katika sakaratul maut Firaun, Allah akamkatalia akasema alana waqad kafarta, alana waqad asaita qabl, unatubia sasa hivi wakati umeuliasi kabla. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Ijapokuwa kwamba Firaun angekubali dawa ya Musa alayhi salatu wassalam, wa huwa sahihun biquwwati, angekuwa min jumlati almu'minin. Ndio maana ya maamrisho ya Allah kwa Musa alayhi salatu wassalam, innama at-tauba ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, kwa wale ambao wanafanya uovu kwa ujinga. Kisha akasema walaysat at-tauba ala Allah lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha jaa ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Tauba isiyokubalika ni wale ambao wanajua na sakaratul maut, qala inni tubtu al-an, haikubaliki, haikubaliki. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, wala na wale watu ambao wanakufa ili hali si waislamu. Yule mtu ambaye anakufa ili hali si muislam, fala yughfar lahu tauba. Na yule mtu ambaye katika sakaratul maut akaanza kutubia, fataubatuhu marfudha marduda, kwa aya ya Qur'ani hii. Kwa katika kitu ambacho anakizungumza ahlul ilm kwamba at-tauba al-mubadara qabla fawati al-awan, hiyo ni hasa kwako wewe, kwa mtu ambaye katika sakaratul maut. Ama fawatul am ni kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha, tayari kafikia hatua kwamba jua linachomoza magharibi, tayari abwabu tauba takunu musakkara, milango ya tauba wakati huo itakuwa imefungwa. Fala tauba tuqbal, hakuna tauba yote itakayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika vitu muhimu ambavyo wanavitaja ahlul ilm min babi tauba katika mlango huu wa tauba ni raddi almadhlum. Raddi almadhlum, ikiwa mtu alifanya dhambi ambayo inataallaq na mtu Alimchukulia chake, alifanya mambo kadhaa wa kadhaa, basi tauba yako la takunu maqbulatan hatta tustarja, hatta yustarja, mpaka kile kitu kikirejeshwe kwa mwenyewe. Kwa kama kuna kitu ulichukua kama heshima uliivunja, lazima uirejeshe ili Allah tabaraka wa taala akubali tauba yako. Taban wanasema baadhi ahlul ilm yundharu fi dhalika lil masalih wal mafasid, pataangaliwa hapo kuangalia maslahi na mafasid. Kama uliwahi miaka mingi huko, mtu ambaye ni saiba yako uliwahi kumsengenya. Kumsengenya lugha inafahamika huko, inafahamika kumsengenya. Uliwahi kumsengenya, taban umechukua haki min huquqihi, lakini ni saiba yako ilitokea na mambo yakaenda vizuri na hakujua, pengine kumueleza kwako kutaleta farqa. Nasema ahlul ilmi falaysa lazaman an tukhbirahu bidhalik. Kwa panaangaliwa taban almasalih wal mafasid katika babu tauba, katika mlango wa tauba. Na yanayotajwa katika miongoni yanayotajwa katika mlango wa tauba yanatajwa katika mlango wa taraju. Kuna katika tauba at-taraju, na huu unawahusu mashekhe na maulama na maustadhi. Taraju maana yake ni tashihu ma akhtau min alfatawa, ni kusahihisha kile ambacho wamekikosea katika fatawa, kwa sababu kama alivyosema al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, abati sunna an tajtami' ala ahad, sunna imekataa kukusanyika kwa mtu mmoja, yani haiwezekani, haijawahi kutokea na haitatokea mtu akawa na ilmu yote asikosee, haijawahi kutokea. Kwa hivyo ikiwa alim min ulama au ustadhi au mashayikh amekosea jambo la kifatwa, kadhalika naye anapaswa kufanya tauba, yani anapaswa kutaraja na kuwaeleza Waislamu kwamba katika jambo lile yeye amefanya nini, amekosea. Na mmoja katika ahlul ilm wakubwa, simkumbuki ni nani, wa zamani yani, aliambiwa masala annahu akhta fiha amama almala, alikosea mbele za watu katika khutba. Khutba iliyofuata kaja amevaa joho lake, kanzu na joho, kisha akaeleza kwamba masala niliyozungumza fulani fulani, masala kadha wa kadha, fa ana akhta'tu fi dhalik, mimi nilikosea, wa akhtali minha, na ninajivua kama akhla kamisi hadha, kama ninavyovua kanzu yangu hii hapa mbele za watu. Ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wakasema li an akuna dhanaban fil haqq khairun min an akuna ra'san fil batil, mimi kuwa mkia katika haki, kuwa mfuasi nafata watu katika haki ni bora kuliko kuwa ra'si katika batil. Kwa min babi tauba, katika mlango wa tauba ni babu taraju. Na ataraju yani kujisahihisha kwa mwanachuoni, dalilun ala khudu'ihi wa sukunihi wa tawadhu'ihi, ni dalili kwamba ni mtu sakin na mtu mutawadhi, wala yuridu illa alhaq. Kwa kadhalika maustadhi mashayikh yanbaghi wa yajibu alayhim at-taraju' wal-auda ila alhaq. Inawezekana alim akatoa masala fatwa ikawa ameikosea, lakini anaitetea. Maana yake ni kwamba ni katika mambo masaili ijtihadia, amekosea lakini anatetea, na anaweza akatetea kwa nguvu zake zote, bali anaweza akaamrisha kutengwa kwa aliye mukhalifu. Inaweza ikatokea hilo. Wajibu kwa Waislamu kuwa na adabu na mwanachuoni huyo katika hali hiyo, na tufahamu Waislamu kwamba huyu mwanachuoni katika hili hana madhambi, kwa sababu alim na Mtume صلى الله عليه وسلم anasema idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran, atakapojitahidi mwanachuoni hakim akapatia atapata malipo mara mbili, ajrun ala ijtihadihi wa ajrun ala isabatihi. Malipo mamoja ni kwa sababu ya kupatia kwake, malipo mengine kwa sababu ya jitihada yake. Wa idha ijtahada fa akhtaa, na akijitahidi akakosea, falahu ajrun wahid, atalipwa malipo mamoja, wa ajrun ala ijtihadi. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine mwanachuoni akatoa fatwa ya kimakosa alafu akaitetea na akaamrisha watu watengwe wasiofuata fatwa ile. Fahamu wewe Muislamu, wajibu kwako wewe ni kumpania ihtiramu yule mwanachuoni na kumpa heshima zake yule mwanachuoni, lakini wakati huo huo ni kubainisha kwa watu lile kosa.
Kwa sababu hal haqu ahaqu an yuttaba, haki na haki zaidi kufuatwa katika njia za adabu. Kama leo tunakosoa makosa mengi sana ambayo fatawa au madhhab ya Imam Shafi'i mathalan ni kauli ya kweli ya Imam Shafi'i au ni kauli ya Shafi'iyya, kibaru Shafi'iyya, lakini unakuja unasema kwamba ni kosa kwa sababu alhaqu ahaqu an yuttaba, au kuna wanachuoni walikuja baada yao wakasema kwamba ni makosa. Haina maana wanawafanyia ihana wale wanawachuoni waliotangulia, la. Sio tukafahamu ufahamu huu kwamba kumkosoa mwanachuoni maana yake ni kumdhalilisha, la. Kumkosoa mwanachuoni maana yake ni kumsahihisha, lakini biadabin wa ihtiram. Kwa ndugu zangu katika iman, maneno haya yote na muhadhara wetu huu wa leo ni asili yake ni maneno ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. As'alullah al-Karim an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha adhnaba astaghfar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar fa inna haula'i unwan as-saada. Kuna mmoja katika waliosherehesha kitabu Al-Qawaid al-Arba' alisema maneno haya ya mwisho ndo nafungia muhadhara. Alisema man kanat halatuhu shukran 'inda al-ata wa sabran 'inda al-bala wa istighfaran 'inda adh-dhanbi wal khata' nala bi asbab al-falah. Man kana haluhu shukran 'inda al-ata, mtu ambaye hali yake kila anapopewa anashukuru, wa sabran 'inda al-bala, na anasubiri wakati anapopata mitihani, wa istighfaran wa tauba 'inda al-khata, na anaomba msamaha kwa Allah anapokosea, nala au faza bi asbabil falah, atakuwa amechukua sababu zote za kufaulu. Sababu zote za kufaulu atakuwa nazo yule ambaye atakuwa ametekeleza haya ambayo nimezungumza. Kwa hiyo kufikia hapo mimi nitakuwa sina la zaidi, natosheka na hapo kwa leo. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala ay yaj'alana shakirin wa ay yaj'alana sabirin wa ay yaj'alana min ibadihi almustaghfirin. Labda kama kutakuwa na maswali baada ya adhana tunaweza tukajibu.